Asante, karibu. Leo tujifunze kanuni tano za kuishi maisha yenye furaha, maisha yenye amani ya roho na mwili. Ili uweze kuishi kwa furaha, jambo la kwanza unatakiwa ujipende mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakupatia furaha kama sio wewe mwenyewe. Kwa lazima kujipenda. Jipende, jithamini, jiheshimu. Hayo mengine yatakuwa ni ya ziada. Lakini ili uweze kuishi maisha ya furaha pia ni lazima ujifunze kusamehe. Lazima tusamehe kabla hata hatujaombwa msamaha. Tuwasamehe waliotukosea, tuwasamehe wote ambao kwa upande mmoja ama mwingine inaonekana wameenda kinyume na mawazo yetu na vile ambavyo tunatamani iwe. Lakini jambo la tatu ambalo ili tuweze kuishi maisha ya furaha tunatakiwa tufikiri kwa uchanya. Kwa uchanya maana yake katika mawazo mengi ya binadamu huwa wanafikiria kwa uhasi, wanafikiri kwa ubaya. Inaweza ikatokea hujapokea simu, lakini mtu anachokiwaza cha kwanza ni dharau. Huyu amenidharau kwa sababu labda simu yangu hajaiona, amenidharau mimi, kwa nini hajapokea simu yangu? Hiyo maana yake ni negativity. Lakini tunapaswa kufikiri kwa uchanya kwamba yawezekana yuko busy na kazi, atakapomaliza basi anaweza kuniita. Lakini jambo jingine, ili tuweze kuishi kwa amani na upendo, tunachotakiwa kukifanya ni kutenda mema. Wema ni akiba, wema unalipa. Hakikisha unamtendea mwenzako mtu yeyote bila kujali unamfahamu ama humfahamu. Wema, tenda wema kama methali inavyotueleza, tenda wema uende zako. Malipo Mungu mwenyewe anajua, anaweza kukulipa. Lakini jambo la mwisho ambalo ili uweze kuishi kwa amani, hakikisha haumuumizi mwenzako. Maumivu yanakuwa ni makubwa sana pale ambapo mwenzako anasononeka. Tuhakikishe au tujitahidi sana tufanye mwenzetu aweze kuishi kwa amani na furaha. Tunaamini kwamba amani yetu, furaha yetu sisi inatokana na yule mwenzangu ambayo naishi naye. Nitakapomfanya kuwa mwenye furaha, basi na mimi nitakuwa ni mwenye furaha. Tujifunze kupitia kwa watoto wachanga, unapotabasamu na yeye anatabasamu. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri kwamba furaha inaanzia kwetu sisi, lakini inaongezeka pale ambapo tunawapa wale wanaotuzunguka furaha. Naamini umejifunza. Karibu tuweze kuendelea kujifunza zaidi. Asante. See you